Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Mkuu wa wilaya ya Arumeru ndugu Jerry Corneli Muro amefungua kanisa la TAG lililokuwa ndani ya kituo cha taifa cha uhimilishaji mifugo cha NAIC lililofungwa kwa zaidi ya miaka miwili kutokuwepo na sababu za msingi za kufunga kanisa hilo. Akifungua kanisa hilo, DC Muro amesema kanisa hilo linahubiri Injili, linaiombea serikali na Watanzania, hivyo hakuna haja ya kufunga kanisa hilo, kwani kanisa hilo pia linamwombea Rais Magufuli, hivyo hakuna haja ya kanisa hilo kuendelea kufungwa. Kwa upande wake, mchungaji kiongozi wa kanisa hilo ndugu Kaijage ameeleza kuwa walipitia changamoto nyingi baada ya kufungiwa kwa kanisa hilo na kupelekea wao kukaa nje kwa muda mrefu. Hata hivyo, walilazimika kwenda kupangisha sehemu ya kufanyia ibada, ingawa nyumba ya ibada tayari wanayo na imefungwa tu kwa hila. Pia mwanzoni waliweza kugoma kwenda kwa mkuu wa wilaya, lakini muumini mmoja akaweza kumwambia mkuu wa wilaya wa sasa, ambapo jambo lao liliweza kufanikiwa.
Pitia changamoto nyingi tangu kanisa lilipofungwa, muda ambao tumekaa nje mpaka likafunguliwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka huu. Mwanzoni nilikuwa nimegoma kwenda kwa mkuu wa wilaya. Watu wakaja kwangu wakaniambia, unajua huyu mkuu wa wilaya anatenda maajabu. Na mimi nikakubali. Sasa nilipofika ofisini kwake, mimi nishangaa mwenyewe jinsi ambavyo alitupokea na kulichukua ili tatizo kama la kwake kabisa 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 kabisa. Sisi wengine kama mimi hapa, imani nimeanza upya juzi. Kwenye imani ya kufunguliwa kanisa tulikuwa wengi sana mwanzoni, tulikuwa wengi sana mwanzoni, lakini nakwambia wakati kulipokucha basi wanadondoka kidogo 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 kidogo, basi tukahangaika kweli, lakini tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo ametutumia mpaka kanisa likafunguliwa.
Pia umempongeza Rais John Magufuli kwa kuwaletea wananchi wa Arumeru mkuu wa wilaya ambaye ni kijana anayefanya kazi usiku na mchana pasipo kumchagua mwananchi yoyote mwenye kero. Hata hivyo, mchungaji Kaijage ameeleza kuwa kanisa hilo litaendelea kuiombea serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Magufuli inayoendelea kutatua kero na matatizo mbalimbali ya Watanzania. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata stori mbalimbali. Hii ni Kismaty TV Online. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.